Bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Simba Sports Club kupoteza tena mchezo mwingine kwenye ligi kuu ya Tanzania bara mbele ya Young Africans, wakipoteza kwa magoli mawili kwenye dabi ya Kariakoo wakiwa wamefungwa mara mbili kwenye msimu huu na Young Africans. Mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Said anasema kawaida sana. Tofauti ni Young Africans kashinda 2-1 na Simba imepoteza, ila mchezo wenyewe ulikuwa kawaida sana ukilinganisha na dabi za hivi karibuni. Huenda hii ilikuwa ni dabi mbovu kwenye macho na maeneo mengi mno. Ndani ya kiwanja wachezaji wengi wa timu zote mbili ni kama walijawa na hofu, tension, wakashindwa kutoa burudani. Hakukuwa na ufundi na ubunifu hata kutoka kwenye kiungo ambapo ungetegemea mafundi wapatikane hapo watakupa jambo la kwenda nalo nyumbani. Mpira hunogeshwa na matukio kiwanjani mengi, kuanzia eneo la kiungo ambalo leo ilikuwa ni chapwa, yani kawaida sana. Walau kuna wakati Aziz Ki alikuwa anatokea kama mvua za vuli. Viungo wanapoteza pasi, utendaji kazi wa kawaida sana, ubunifu wa kawaida sana, hakuna hata goli la kusisimua na kuacha watu wanasimuliana, ambapo tukio kubwa mpirani ni goli, lakini kuna magoli yanakupa na ziada ya kuondoka nayo. Haya hapa mpaka sasa ujue mpira ndo utaelewa. Yameingia mabao matatu ambayo sio magoli ya kusisimua. Mechi ambayo ilikuwa na shutuma za kuhujumiana kila upande imeishia kuwa ya kawaida sana kiufundi. Kuna sehemu tumeufikisha mpira wetu, kwa hiyo mechi yetu ya pili, mechi ya timu mbili zilizochezwa robo finali ya CAF Champions League haiwezi kuwa kawaida vile. I say wachezaji waoga ku take risk kufanya jambo la mpira, manake litakuangukia jumba bovu. Bwana mdogo beki wa Simba amesaidiwa kuondoka kiwanjani baada ya mchezo akilia na kuwaza penati aliyosababisha. Inafika hatua unajiona kama umeua mtu. Nimemkumbuka Duchu baada ya kuona kiwango cha kawaida sana cha mwanangu Israel Mwenda, nikajisemea wakati Kapombe mgonjwa, si ndo wakati wa kuonesha alichonacho tena dhidi ya Young Africans. Watu wanalalamika kutumika kwa muda mrefu kwa Kapombe na Shabalala, lakini kwa ukawaida huu tutawaita wazee na wachawi, lakini tukipata nafasi inafika na inakuwa kawaida sana. Nje ya kiwanja ndo mashabiki walikuwa wa kawaida mno. Huenda ndiyo dabi iliyohudhuriwa na mashabiki wachache sana hivi karibuni. Matokeo ya leo yananipa na yanaipa Young Africans uhalali kuwa ubingwa wao wa 30 kwa ujumla na watatu mfululizo. Kunahitajika miujiza Young Africans kukosa ubingwa kwa kuwa hata Azam FC waliokota nafasi mbili hawaaminiki kama uyoga, asubuhi mboga, jioni sumu. Mwisho wa siku watakuja kujikuta wamepoteza hiyo nafasi ya pili ambayo kwa sasa wanaikalia. Ni Jemedari Saidi akisema mchezo wa dabi ya Kariakoo ndio mchezo mbovu kuwahi kutokea kwenye dabi ya Kariakoo, huku akisema hakuna tukio la kusisimua, poor performance, magoli ya ajabu, wala haoni ile movement ya Joseph Guede ambayo alipokea mali na kufunga, haoni hilo. Lakini pia haoni ufundi na kile ambacho wachezaji wote wamefanya kwa dakika zote 90, akisema hii ni dabi mbovu kuwahi kutokea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Je, unahisi Jemedari Saidi yuko sahihi au hayuko sahihi kwa hiki ambacho amekisema?